Zetu Matendo ya Mitume. Matendo ya Mitume mlango wa 10, mlango wa 8. Acts 8, Matendo ya Mitume 8. Nitaanza kusoma kuhusu mtu mmoja towashi kutoka Ethiopia. Alienda Yerusalemu kuabudu Mungu. Alafu akarudi akaonyesha Yesu ambaye ndiye njia. Matendo ya Mitume 8 kuanzia 26. Malaika wa Bwana akasema na Filipo akamwambia, ondoka ukaende upande wa kusini hata njia ile itelemkayo kutoka Yerusalemu kwenda Gaza, nayo ni jangwa. Naye akaondoka akaenda. Mara akamwona mtu wa Kushi, towashi, mwenye mamlaka chini ya Kandake, malkia wa Kushi, aliyeweka juu ya hazina zake zote. Naye alikuwa amekwenda Yerusalemu kuabudu. Akawa akirejea ameketi garini mwake akisoma chuo cha nabii Isaya. Roho akamwambia Filipo, songea karibu na gari hili ukashikamane nalo. Basi Filipo akaenda mbio akamsikia anasoma chuo cha nabii Isaya akanena, je, yamekuelea haya unayoyasoma? Akasema, nitawezaje kuelewa mtu asiponiongoza? Akamsihi Filipo apande na kuketi pamoja naye. Na fungu la maandiko alilokuwa akilisoma ni hili, kutoka Isaya 53:7. Alikuwa anasoma hiki, sikiliza. Aliongozwa kwenda machinjoni kama kondoo, na kama vile mwanakondoo alivyo kimya mbele yake amkataye manyoya, vivyo hivyo yeye naye hafunui kinywa chake. Katika kujidhiri kwake hukumu yake iliondolewa. Ni nani atakayeyaeleza kizazi chake? Kwa maana uzima wake umeondolewa katika nchi. Yule towashi akamjibu Filipo akasema, nakuomba nabii huyu asema maneno haya kwa habari ya nani? Ni habari yake mwenyewe au ni za mtu mwingine? Sikiliza yale. Filipo akafunua kinywa chake, naye akianzia kwa hiyo andiko lilo hilo akamhubiria Yesu. Wakawa wakiendelea njiani, wakafika mahali penye maji. Yule towashi akasema, tazama maji haya, ni nini kinachonizuia nisibatizwe? Filipo akasema, ukiamini kwa moyo wako wote inawezekana. Akajibu akanena, naamini ya kwamba Yesu Kristo ndiye mwana wa Mungu. Akaamuru lile gari lisimame. Wakateremka wote wawili majini, Filipo na yule towashi, naye akambatiza. Kisha walipopanda kutoka majini, Roho wa Bwana akamnyakua Filipo, yule towashi asimwone tena. Basi alikwenda zake akifurahi. Wokovu unafurahisha. 40. Lakini Filipo akaonekana katika Azoto alipokuwa akipita, akahubiri Injili katika miji yote hata akafika Kaisaria. Hata kama singeeleza ni wazi kweli. Ni wangapi wanataka kuokolewa siku ya leo? Usiinue mkono.
Inua moyo wako, mwambie Yesu anataka kuokolewa leo. Unajua Mungu akitaka kuokoa watu ama mtu, kuna mambo anafanya kumwelekeza mtu mpaka asikie kuhusu Yesu. Mungu anafanya yale. Watu wengine wameokolewa, inaweza kuwa ulienda kanisani wakasikia Yesu akihubiriwa, ama wamepatia karatasi na mtu kimeandikwa ya Yesu wakaokolewa nacho, ama alikuwa anasoma Biblia mwenyewe, Yesu mwenyewe aifunua kwa wao kama Martin Luther. Umesikia? Davis alikuwa katika kifungo. Mungu akamzungumzia, akamwonyesha Yesu. Ni lazima tujue Yesu ikiwa tutaokolewa. Mimi nasimama hapa kwa sababu kuna siku moja ni awali nilisikia mtu wa Mungu akihubiri Injili. Mimi nikaisikia yeye mwenye dhambi. Nilikuwa nimetoroka chuo kikuu mwaka 72 mwezi wa Novemba tarehe 8, nikasikia kwa Yesu kuna uzima, na hicho kikanigusa. Nikauliza mtu wa Mungu, kweli Mungu anaweza kunisamehe dhambi zangu? Nilikuwa muasi. Alionyesha Yohana 3:18 nasema, yeyote amwaminie Yesu yeye hahukumiwi, lakini yule hajamwamini Yesu amehukumiwa. Nikaisikia nimehukumiwa. Nikaona imeandikwa yeyote anayemwamini. Nafasi ilikuwa Yesu akaniokoa, na nikasema ni lazima niambie watu wengine Yesu anaokoa, ama ikiwa hujamwamini Yesu umehukumiwa tayari, lakini Yesu anaokoa. Na kutoka mahali tulisoma hapa, na nataka kuonyesha vile utowashi alipoongozwa na Mungu, malaika na Roho Mtakatifu wote, mpaka akatumia mchungaji Filipo akaambiwa juu ya Yesu. Na kitu cha kwanza ni hiki. Kitu cha kwanza ni hiki. Kwa sababu unaweza kuuliza utajuaje kama utaokolewa? Nataka kujibu hiyo swala. Kitu cha kwanza, yule mtu Mungu anataka kumuokoa atamuelekeza aanze kuabudu Mungu wa kweli hata ikiwa hamjui. Yule Yesu anataka kuokoa anamuongoza aanze kuabudu Mungu hata akiwa hamjui. Mungu anamuelekeza kwanza kuabudu Mungu ambaye yeye ni wa kweli huyu Mungu, lakini hamjui. Asubuhi ya leo umekuja hapa, unaweza kuwa unaabudu Mungu tu, umjui Mungu. Angalia utoashi, alikuwa hamjui Mungu, lakini Mungu akamwelekeza kuabudu Mungu wa kweli. Angalia hiyo mstari hapa Matendo 8:27. Malaika alitumwa, angalia 7. Naye malaika akatoka, naye akaondoka akaenda, mara akamwona mtu wa Kushi towashi mwenye mamlaka chini ya Kandake malkia wa Kushi, aliyewekwa juu ya hazina zote, naye alikuwa amekwenda Yerusalemu kuabudu. Hakuwa Mwisraeli, lakini Mungu akafanya kazi moyoni mwake, akaacha miungu mwingine, akamtafuta yule Mungu ambao ni wa kweli, anaabudiwa huko Yerusalemu. Leo ikiwa hujaokoka au yaani msikitini ama mahali pengine, umekuja mahali ambapo Mungu wa kweli, Mungu wa Abrahamu, Isaka na Yakobo, yule ambaye huyu towashi alienda kumtafuta, kumwabudu, hata ikiwa kumjua alienda. Mungu amekuleta siku ya leo usikie kama utowashi unakuja kuabudu, lakini unaweza kuwa humjui Mungu. Mungu anataka umjue kama vile huyu alisikia. Na kitu cha kushangaza, huyo mtu towashi alikuwa ni mtu mwenye mamlaka, ni kama waziri wa fedha. Alikuwa anafanyia huu Queen Kandake, alikuwa ni kazi ya kusimamia fedha kama waziri wa fedha, mtu mkuu. Nakwambia Hakuna kitu anaweza kuzuia mtu. Mungu akitaka kuokoa, hata akiwa na utajiri, atamuonyesha amepungukiwa na kitu, atamuelekeza abudu Mungu wa kweli, lakini anaweza kuwa amjui. Angalia vile huyu mtu alikuwa si mtu hoi hoi. Watu wengi nafikiria Yesu atafuatwa na watu ambao hawajiwezi. Si kweli? Hapana. Angalia vile alikuwa ni mtu yuko pale. 27. Naye akaondoka akaenda, mara akamwona mtu wa Kushi, towashi, mwenye mamlaka chini ya Kandake, malkia ya Kushi, aliyekuwa juu ya hazina yake yote. Naye alikuwa ameenda kuabudu, mtu ambaye alikuwa ni mkuu kwa serikali. Lakini huo mtu alienda kuabudu na akajua ni Mungu alimuonyesha. Mungu alimuonyesha. Unaanza kuabudu Mungu ambao umjui. Ni lazima kumbuke, ikiwa utamjua Mungu kama huyu, ni lazima umjue, umsikie Yesu akihubiriwa. Lakini cha pili, kitu cha kwanza ni hiki. Ikiwa Yesu atakuokoa, kuna dalili ya kwanza anakuongoza uje hapa usikie Yesu atakuokoa, kama vile Mungu aliongoza utowashi akaabudu Mungu wa kweli, Mungu wa Israeli. Lakini lazima tueleze Mungu wa kweli ni nani? Lazima tutatue hiyo jambo. Unajua watu wengi wanafikiria Waislamu, Wahindi, watu wa kitamaduni wakisimama mbele ya madhabahu. Wakati naonanga wakati ya sherehe, mtu anatoka mbalimbali aombe kulingana na dini yake. Kuna Mungu mmoja. Kuna Mungu mmoja. Na huo Mungu ni yule Mungu amejifunulia kwa Abraham. Wakati Musa, wakati Adamu na Eva walitenda dhambi, hawakutubu. Mungu mwenyewe akawafukuza Adamu na Eva katika hiyo bustani, akawafukuza, hawakutubu. Lakini Mungu mwenyewe hakuwa na shurutisho yoyote au mtu yeyote. Ni yeye Mungu mwenyewe aliamua, akamuita Abrahamu, akapatia mtoto Isaka. Isaka akapatiwa Yakobo, Israeli, watoto 12, taifa la mataifa, mataifa ya Waisraeli ikawa, na Mungu alikuwa ameahidia Abrahamu kupitia uzao wako utamleta Yesu. Kwa hivyo Yesu ni mtoto wa Mungu, na huo Mungu, Mungu wa Abrahamu, Mungu wa Isaka, Mungu wa Yakobo, Mose, Mungu ambao ni baba wa Mwokozi wetu Yesu Kristo. Umekuja hapa kusikia huo Mungu wa kweli. Kama vile towashi alienda kusikia Mungu wa kweli, hakuwa anamjua. Unaweza kuwa hapa haumjui. Hiyo ndio nasema. Kweli kitu cha kwanza, ikiwa Yesu atakuokoa, atakuelekeza uende mahali ambapo utasikia, na wewe uko hapa. Ikiwa hujaokoka, ufurahi kwa sababu uko hapa, towashi aliyo jiko yake. Lakini cha pili, ikiwa Yesu kuna dalili nyingine, ikiwa Yesu atakuokoa, unajitoa kumtafuta kwa njia ambayo ni ya kweli, kupitia kwa neno. Ikiwa hiyo ni dalili ya kwanza, atakupeleka mahali ambapo ukweli wa Mungu utahubiriwa. Ya pili, atakufanya ufanye kitu chochote ili umjue Mungu. Iko pale. Huo mtu, angalia vile alikuwa. Sasa ametoka, anaabudu Mungu wa kweli, Mungu wa Israeli, amjui. Na hata anasoma kitabu cha Isaya. Akajipeana kutafuta Mungu katika kitabu cha Yohana Isaya. Leo unaweza kutafuta Yesu hata hapa. Angalia vile alikuwa alifanya. Sala 18. Tuanzie, nataka tushike vizuri. Tuanzie 27. Naye akaondoka akaenda, mara akamwona mtu wa Kushi, towashi, mwenye mamlaka chini ya Kandake, malkia wa Kushi, aliyoka juu ya hazina zote, naye alikuwa amekwenda Yerusalemu kuabudu. 28. Akawa akirejea ameketi ngarini mwake akisoma chuo cha nabii Isaya. Yeye mwenyewe anasoma, na kabla yale Unajua kutoka Egypt, kutoka hapa Ethiopia kuenda Yerusalemu ilikuwa ni mbali sana. Huo mtu akasafiri hata umbali au kumzuia kumtafuta Mungu wa kweli. Yaani ikiwa Mungu atakuokoa, umbali uonekani, utaenda. Unajua kuna watu wengi hawaji kanisani kwa sababu hiyo siku hawaisikii vizuri, wanapuuza. Hapana. Huo mtu na unajua alikuwa mtu ambaye alikuwa ni wa serikali, mtu mkuu, hata yeye mwenyewe lazima aliitisha leave kweli, apate nafasi na kuabudu Mungu hamjui kwa kweli. Akachukua. Unajua hata hapa tunafusanga watoto wakati wa ruhusa, watu wanaweza kuuliza livu wasaidie. Akauliza kaenda. Alipoenda sasa, kitu ya pili alikuwa amenunua kitabu, si kweli? Isaya alikuwa anakisoma. Ni nani mwako na Biblia? Usiulize mkono. Ikiwa namtafuta Yesu kama kauto yashi, soma Biblia. Alikuwa na Biblia. Ikiwa hauna ama ikiwa unataka kuisoma, Mungu akuwekea kusoma, hiyo ni ishara anakuzungumzia. Kuna wengi ambao wananunua Biblia na wasomi. Huyo mtu alikuwa amekaa katika gari lake akaanza kusoma kitabu, si angesoma vitabu vingine, si kweli? Fedha. Jira dalili za mtu ambaye ataokolewa, Mungu anaanza kumgeuza zamani, anunua kitabu akakisome. Wakati mwingi natembelea washiriki wa kanisa, si hapa. Tuketi mahali pa chakula, wananiletea Biblia ambayo ni mpya, wanionyesha, wanachunga. Hiyo Biblia haisomwi. Mimi nafurahi ikiwa mzee. Nasema tuitoe, ikiwa Yesu atatukua, tuwe kama huyu mtu akanunua akaisoma. Wakati huu watu walikuwa wanasoma kwa sauti. Hiyo ndio yule Philip, ndio tutaangalia yale. Alikuwa anasoma. Ikiwa unataka kuokolewa, anza kusoma Biblia leo. Haswa Injili ya Yohana, kwa sababu Injili ya Yohana iliandikwa ili watu wasadiki waamini Yesu ni Kristo, Masia, Mwokozi. Na kumwamini yeye utaokolewa, utapata uzima wa milele. Ishara ya kuokolewa ni kusoma neno kama itoashi. Na ukijitoa vile, cha tatu, kitu cha tatu, Mungu atakutumia mtu wa kukusaidia. Kwanza Mungu anakuelekeza kutafuta Mungu wa kweli, unajitoa. Ukifanya yale, Mungu mwenyewe atatuma mchungaji ama mtu yeyote akuonyeshe ukweli Yesu. Angalia. Na hapa unajua wokovu ni kitu ambacho Mungu atakichukua kwa uzito. Kwanza alituma malaika na ya pili Roho Mtakatifu. Angalia hiyo mstari ya 26. Malaika alituma kwa huo Filipo. Wokovu ni kitu kikuu. Usiokolewa utakufa milele jehanamu hata milele. Hiyo ndio Mungu akatuma malaika amuonyeshe Filipo ambaye anatafuta Mungu amjui, amuonyeshe Mungu ni nani, anajulikana kupitia kwa nani. Angalia 26. Malaika wa Bwana akasema na Filipo. Sasa Filipo alikuwa ni evangelisti, alikuwa tu anahubiri huko Samaria. Na Mungu mwenyewe akatuma malaika amwambie Filipo, nenda njia ambayo inaenda huko chini, utakutana na mtu ambayo anatafuta Mungu ajui. Alitumia malaika. 16. Malaika wa Bwana akasema na Filipo akamwambia, ondoka ukaende upande wa kusini hata njia ile iteremkayo kutoka Yerusalemu kwenda Gaza. Na akamwambia nenda, kwa hiyo ni jangwa. Hakukataa, yawakuwa ni jangwa. Wala ambao wanahubiri wanashuhudia, wakituma mahali waende. Kama huyu Filipo akikataa, sikakataa, ndiye imeandika ni jangwa, kuonyesha wakati mwingi mahali tunatumwa kunaweza kuwa na vizuizi, lakini ikiwa tumeokolewa tuko ni wadeni kwa wengine, twende. Filipo akakubali, akaenda. Na kitu kingine, Mungu akatuma Roho Mtakatifu pia Wakati huyu towashi alikuwa anatoka, ameketi katika kiti chake, Roho Mtakatifu akamwambia ambatane hiyo gari, nenda pale. Roho Mtakatifu nenda pale. Akaenda pale. Angalia. Nasoma 28 lakini nataka 29. Tuone vile sasa anatumia Roho Mtakatifu. Malaika kwanza akamwambia Filipo uende. Sasa Roho Mtakatifu akamwambia Filipo ambatana hii gari. Tuanzie 28. Akawa akirejea ameketi garini mwake akisoma chuo cha nabii Isaya. 29. Roho akamwambia Filipo, songea karibu na gari hili ukashikamane nalo. Basi Filipo akaenda mbio akamsikia anasoma chuo cha nabii Isaya, akanena, je, yamekuelewa haya uyasomayo? Lakini kitasema alitumiwa Roho Mtakatifu, alituma kwa Filipo. Na kwa kitu ambacho tuangalie pale, tunaonyesha ishara ya mtu ataokolewa. Mungu akitaka kuokoa mtu anamfanya awe na unyenyekevu kwa kufunzwa. Kwa kufunzwa. Unajua huo towashi alikuwa anaenda nyumbani, alikuwa anasoma kitabu, hakujua, alifikiri anajua Mungu. Roho Mtakatifu akaambia Filipo, nenda hiyo gari. Akasikia akisoma, akamuuliza, unaelewa na yale unasoma? Unajua kwa kawaida towashi alikuwa ni tajiri, alikuwa na magari ambayo anaenda naye, na huyu mtu Filipo alikuwa anaenda mkuu, amuongeleshe. Angesema wewe, mtu ambaye ataokolewa Mungu mwenyewe anamfanya mnyenyekevu. Huyo towashi alikuwa ni mkuu. Alipoulizwa na Filipo, unaelewa na yale ambayo unasoma? Hakusema wachana na mimi, unanifunza nini? Hapana. Alisema nawezaje kuelewa ikiwa kuna mtu wa kuniongoza? Si naona ikiwa Yesu anakuokoa, ishara ni kuwa mnyenyekevu, kusema hujui. Ni vigumu sana watu kusema hawajui, lakini hiyo ni ishara ya kuonyesha Mungu anataka kuokoa, unanyenyekea ili ufunzwe. Hakuna mtu hawezi kufunzwa. Hutoacha hakusema wewe mimi ni rais. Angalia. Tusome aliuliza kwanza 30. Basi Filipo akaenda mbio akamsikia anasoma chuo cha nabii Isaya, akanena, je, yamekuelea haya unasoma? Mtu ambaye ni waziri wa fedha anamwambia mambo gani? Nako na vyuo, nenda katika vyuo vikuu na wewe unatembea na mguu, unaniambia nini? Hapana. 31. Akasema, nitawezaje kuolewa mtu asiponiongoza? Tunyenyekee. Yesu alisema wale ambao ni wanyenyekevu kama watoto ndio wataingia wapi? Mbinguni. Na huo unyenyekevu sio kujipanga kwa juu yako, hapana. Mungu mwenyewe anafanya kazi ndani ya moyo wako, naonyesha ishara za kuonyesha mtu ambaye ataokolewa, anataka afunzwe. Kama huyu towashi, mambo ya elimu wacha, hako naye, mali hako naye. Mungu ambaye akiokoa hakuna kitu anaweza kupinga. Hiyo nasema. Na kitu kingine, ukijitoa kwa Mungu utafute Yesu akuokoe. Hapa ni kitu cha kushangaza. Huyu nabii alikuwa anasoma kitabu cha Isaya mahali ambapo Yesu anazungumziwa. Roho Mtakatifu anaongoza. Hiyo nasema. Unajua wakati unashuhudia watu waokolewe, usiende kwa mambo ya kimwili, hapana. Omba Mungu akupelekee watu ambao wako tayari. Na wao, unajua wakati mwingine tunaendaka hapa kushuhudia hapa, tunaambiwa sina wakati, watu wanafunga. Na wengine wanatukaribisha. Wala ndio Yesu awaokoa. Tuombe Mungu kama vile alituma mtu ambaye alikuwa ni towashi, alikuwa tayari. Mungu alituma mahali ambapo watu wake watasikia waokolewe. Angalia vile sasa hapa, hii ni kitabu cha Isaya 53 kinazungumzia yule mwana wa Mungu Yesu, Mtumishi wa Mungu ambaye alikuwa anateswa. Hii kifungu kinamhusu Yesu. Hiyo ndio sababu wakati sasa Filipo alikuwa anamuelezea hili jambo, hili kimeandikwa, alimzungumzia Yesu.
Yesu anaonekana katika kitabu. Agano la Kale Yesu alikuwa pale. Sasa tuangalie vile huu unabii alikuwa anasoma hiki. Alikuwa towashi. Unajua katika Israeli, mtu ambaye alikuwa ni towashi, wale ambao hawakuwa wanaweza kuzaa, hawangeruhusiwa kuingia katika hekalu. Lakini Isaya 55 inazungumzia hata watowashi watakuwa wamebarikiwa. Mungu alikuwa anamzungumzia. Angalia vile imeandikwa. Alisoma hiki. Hata hili jambo, hata maandiko haya ukiyaamini unaweza kuokolewa, kama vile towashi aliamini, yani alikuwa anasoma, hakujua, akaambiwa inaongea juu ya Yesu. Angalia vile Yesu, ukiangalia pale inahusu Yesu. 32. Na fungu la maandiko alilokuwa akilisoma ni hili: aliongozwa kwenda machinjoni kama kondoo, na kama vile mwanakondoo alivyo kimya mbele ya mkataye manyoya, vivyo hivyo yeye naye hafunui kinywa chake. Yesu mwenyewe alitolewa katika hukumu na Pilato, Herode, hakimya. Yesu alikimya kwa sababu walijua hata akisema nini wameamua kumwacha. Si kweli? Yesu akakimya. Hiyo ndio sababu wala tunapenda Yesu tunakimya hata watu wakisema nini, kwa sababu tunajua Mungu ana mamlaka yote. Inazungumzia Yesu. Agano la Kale ilikuwa inamzungumzia Yesu ikiwa ni kama fiche, lakini Agano Jipya ameifunulia. Hiyo ndio sababu Filipo alimwambia kutoka hii maandishi akamhubiria Yesu. Tuendelee hii maandishi kwa sababu ni neno la Mungu. 33. Katika kujidhili kwake hukumu yake iliondolewa. Ni nani atakayeeleza kizazi chake? Kwa maana uzima wake imeondolewa katika nchi. Yesu aliuawa si kwa makosa yake, hata sisi tulifunzwa. Alikufa hata kwa huyu towashi, kwa sababu wale ambao towashi Agano la Kale hawangekaribishwa katika ufalme, lakini hapa Yesu mwenyewe alikuwa amekufa na kufufuka ili yeyote Mungu amuite aje katika uzima milele. Towashi hakuna kitu anaweza kuzuia, hata ukiwa nani, hata ukiwa umelaaniwa na familia yako, mradi mtafute Yesu katika Biblia. Sasa towashi sasa anasoma hiki, hata towashi akauliza swali, akasoma kifungu aelewi. Unajua, usifikiri ni ujinga kutokuelewa. Hapana, ni lazima kile ambao huwezi kuelewa, sema auelewi. Angalia hiyo mstari ya 34. Towashi anasoma hiki kinamuhusu Yesu, ajui, ameenda kuabudu baba yake Yesu, amjui. Amekuja wakati ya kujua, umekuja hapa ili ujue. 34. Yule towashi akamjibu Filipo akasema, na kuomba nabii huyu asema maneno haya kwa habari ya nani? Ni habari zake mwenyewe au ni za mtu mwingine? Haelewi. Anaona hii huyo mtu ambaye anafananishwa na kondoo ambayo afungui kinywa. Anauliza, huu kondoo, huu nabii anaongea juu yake mwenyewe au kwa mtu mwingine? Na kutoka hiyo kifungu akamzungumzia, akamhubiria Yesu. Kitu cha kushangaza. 35. Filipo akafunua kinywa chake, naye akianza kwa andiko lilo hilo akamhubiria Yesu. Imeandikwa, ikiwa Biblia inasema alimhubiria kuhusu Yesu. Hapana, alimhubiria Yesu. Hata Paulo anasema hakujua kitu kingine, alijua Yesu na yule ambaye amesulubiwa. Tunahubiri Yesu ambaye amesulubiwa. Hiyo ndio tunahubiri hapa. Ukiangalia pale nje kwa mlango umeandika tunahubiri Yesu ambao amesulubiwa. Na huyo Yesu aliambia, huyo towashi aliambiwa huyo Yesu amesulubiwa. Asubuhi ya leo nakwambia, ikitaka kuokolewa umekuja mahali ambapo Yesu anahubiriwa. Kama towashi alienda huko kwa Mungu ambao ni wa kweli, hakumjua. Alienda nyumbani akimjua. Unaweza kuenda nyumbani wakati wa leo ukimjua Mungu wa kweli kama vile towashi.
Alisikia. Kuna somo hapa. Ikiwa nataka kufunza watu kitu ambacho kinaweza kuwafaidi, ikiwa nataka kufunza watu kitu ambacho kitawafaidi kiroho, waonyeshe Yesu, si kanisa lako. Hapana. Aliambiwa, alimfunza Yesu yule ambao alinyimwa haki zake akatunduka msalabani, aliongea yule. Wacha Mungu aongee na watu, kazi yako ni kunena. Unajua naonanga watu hapo nje wakihubiri, mhubiri anasoma mstari ya Biblia moja alafu anafunga alafu anapayuka. No. Watu wa leo ili kwa sababu hawajui waeleze vizuri, wako katika dhambi, na kuna mmoja ambaye alikuwa dhambi zao, waje kwake yeye mwenyewe ni mwenye anasema kujeni kwangu nyinyi mmelemewa na mizigo, nifuateni. Huyo ni Yesu ambaye aliokoa huyu mtu. Na kitu kingine, wale ambao Yesu anawaokoa ndio wananyenyekea wao bila kuambiwa, wanataka kufuata yale ingine mambo ambayo yanahusu mambo ya Mungu. Wale Yesu anawaokoa ndio wanasema hawaelewi, wanaelezewa, wakielezewa wanataka kujua yale, wanataka kufanya yale ambao Biblia inasema, Mungu anasema. Huyu towashi aliuliza abatizwe. Filipo hakumwambia yale, hakumwambia. Inaweza kuwa alizungumza, lakini yeye mwenyewe akauliza. Sinaona si kazi ya kanisa kuita watoto wadogo, nataka mimi klasi ya kubatizwa, tuulize maswali. Hapana. Aliuliza mwenyewe, ujinga ukaondoka alipouliza. Angalia 36. Wakawa wakiendelea njiani, wakafika mahali penye maji. Yule towashi akasema, tazama maji haya, ni nini kinachonizuia nisibatizwe? Hata anauliza swali. Filipo kumwambia maji hapa nikubatiza? Hapana, aliuliza. Ikiwa Yesu anakuokoa, utataka kufuata yale Mungu anasema, hautarudishwa. Hiyo ni wazi. Ikiwa wewe mwenyewe mambo ambayo Mungu anasema hauna mkazo kuyafanya, inaweza kuwa unamwabudu Mungu haumjui kama wewe towashi kabla kukutana na Yesu. Hiyo ni ukweli. Akauliza. Wakati aliuliza, unajua kuna watu wengine ambao wanapeana ushuhuda ili wabatizwe ili wapate vitu. Huyu yeye alikuwa anapita anaenda zake. Mungu alizungumza naye. Wakati aliambia Filipo, maji yako hapa, ni kitu gani kunizuia nisibatizwe? Hapa kanisani hatuwezi kuzuia watu kubatizwa, mradi wawe kama utoashi. Angalia vile Filipo alimuuliza, alisema kuna kitu ambacho kinaweza nisibatizwe. Filipo aliuliza, ukiamini. Vile vile alimwambia, sio huyo kwa darasa tuanze kufunza ama upate cheti fulani. Hapana. 37. Filipo akasema, ukiamini na moyo wako wote inawezekana. Akajibu akanena, naamini ya kwamba Yesu Kristo ndiye Mungu, mwana wa Mungu. Yeye mwenyewe akasema yale. Sasa ikiwa Yesu atakuokoa, utakuwa na ushuhuda kutoka kwako ndani ya moyo wako. Wakati mwingine kuna watu ambao wakioana, unajua wana hapa itakuwa hivi hivi, wanaambiwa pastor anawaambia fuata hii. Hapana, waambiane. Kila mtu akiri. Unajua inaweza kuwa imefanyika. Kuna watu wengine wakuta watu wanashuhudia Yesu Kristo kama ni Mwokozi na wanawaambia, au watu hawaulizi, ule anashuhudia anawaambia piga magoti hapa nikuombee Yesu akuokoe. Akipiga magoti, zaidi ya kupiga magoti alilazimishwa. Mimi nilifanyiwa hiyo kitendo. Nilikuwa katika chuo kikuu, nilikuwa nakunywa. Na kuna kijana alikuwa huko mlango mwingine karibu hapo, alikuwa ananiona kila wakati nakuwa nimelewa. Akaona huyu kijana anahitaji injili, nataka kufurahi. Alikuwa anataka kanja, akaja akabisha mlango, akaniambia, akaniuliza, Una nafasi? Nikamwambia sina. Nikamwambia si Catholic hatuokolewi. Hiyo ni ufuzi wa shetani. Kanja alikuwa akaniambia lakini hauwezi kuwa na nafasi hata kidogo. Nikamwambia hapana. Kwa sababu alikuwa mzuri, alikuwa na vizuri. Nikamwambia kuja kesho saa 12. Nikamtuma mbali. Unajua mahali natoka mbaazi inachukua miaka ngapi? Miwili. Mtu akikwambia kuja itakulipa ndeni yako hiyo mbaazi ikiwa miaka miwili hata kulipa. Nikamwambia nenda kuja saa 12 kesho. Kesho yake nikasikia Kanya sasa amekuja mara nyingine. Sikuwa namtaka, sasa wokovu. Alikuwa ni mtu ambaye alijua Biblia lakini hakujua jinsi ya kuzungumza watu. Akaniambia nataka kuomba uokolewe. Kwa sababu nilikuwa nataka kumfukuza, nikamwambia niombee. Hakufanyika kitu. Baadaye Yesu akaniokoa, nikaona huyo jamaa akihubiri katika mkutano. Nikamuita nikamwambia ulinishuhudia lakini ulikosea. Mimi nilikuwa nataka kukufukuza. Usifanye yale. Funza neno la Mungu. Wacha Mungu watu wenyewe waulize. Utoacha kuambiwa nikubatize. Si kweli? Hata yule rafiki yangu ni pastor huko Loresho. Lakini alifanya kazi yake kuniambia, ijapokuwa alikuwa hauna jasiri, aliniambia ukweli, lazima niokolewe. Hiyo nasema. Mmoja atapanda mwingine atanyuiza, kweli? Mungu ndiye aleta nini? Mazao. Na kitu cha mwisho, mtu akiokolewa anakuwa na furaha. Ala tulifunza asubuhi ya leo, ikiwa Yesu anakuokoa utafurahi, hauhitaji mtu mwingine. Angalia pale. Wakati sasa alienda nyumbani, na kabla ya kuenda nyumbani kuwa na hiyo furaha, Filipo akachukuliwa akaenda zake, Roho Mtakatifu akamchukua. Ukifanya kazi ambayo ni ya kuhubiri, wachana na watu. Si kazi ya kuambia nifuate, lakini waelekeze mahali ambapo ni karibu, wanaweza kiroho. Nasema Yesu atatosha, atakupatia furaha na utaenda kumwabudu. Angalia vile sasa alifanyika, wakatoka kwa maji ampatiza, kulifanyika nini? Angalia. Tuanzie 38 kwa sababu sasa anaamuru. Akaamuru lile gari lisimame. Wakateremka wote wawili majini, Filipo na yule towashi, naye akambatiza. Kisha walipopanda kutoka majini, Roho wa Bwana akamnyakua Filipo, yule towashi asimuone tena, ili asiwe anategemea Filipo. Hata tulifunza asubuhi, sisi tunahubiri, sisi hatuwezi kufanya kitu, usitufuate, fuata Yesu. Paulo alisema nifuateni kama vile nafuata nani? Kristo. Kanisa ambayo inaonyesha watu Kristo, si kusema kujeni kwangu, hapana. Hiyo si kanisa Yesu. Sasa huyu towashi akaenda na furaha. Angalia 40. Lakini Filipo 39. Kisha alipopanda kutoka majini, Roho wa Bwana akamnyakua na yule towashi asimuone tena, basi alikwenda zake akifurahi. Ikiwa Yesu amekuokoa, utakuwa na furaha inatoka kindani. Si furaha ya kwa sababu uko na mdomo wa kusema hivi, hapana, inatoka ndani. Hata ikiwa ni siku ya shida. Furaha ya kutoka ndani inasibisha. Ikiwa hujaokoka asubuhi ya leo, sikiliza, Mungu akulete hapa. Kama vile alivyolaka huko towashi, akamtafuta Mungu wa kweli. Mungu wa kweli yuko hapa, anafunzwa. Haukuja hapa kwa bahati nzuri ama baya. Yesu kama huyu, Mungu atakutumia, amekutumia ujumbe siku ya leo. Yesu kama vile Filipo alihubiri Yesu kwa utowashi na kuambia Yesu anaokoa. Aliniokoa. Aliokoa wengi. Na kuokoa wanafanywa wafanya kuwa kiumbe kipya, viumbe vipya. Hakuna njia wataacha Yesu. Kwa hivyo ukienda nyumbani, ikiwa hujaokoka, soma hicho kifungu, ama wakati mimi naomba, mwambie Yesu kwanza akuonyeshe dhambi zako, kwa sababu huwezi kuwa kwa Mwokozi ambao hujui uko katika hatari. Umwambie akuonyeshe shida zako za dhambi, na mwambie kama vile Yesu alimuokoa huyo towashi, alikuwa ni mtu ambao angekuwa aende hekaluni. Tukiwa wenye dhambi sisi hatufai kuingia hata mbinguni ama kanisani, lakini Yesu asubuhi ya leo ako hapa, anasema Mahali popote, wala wawili ama watatu wako pale, Yesu anasema yuko pale, hako hapa saa hii. Atuombe.